John, mambo vipi?
Poa.
Mzima huko?
Shukuru Mungu.
Bana, tuambie wewe mchezaji wa JKT na kama JKT kiujumla, maandalizi yenu namna ya kukabili msimu huu. Tunajua ni mapema tu, ndo kwanza umeanza raundi za mwanzo. JKT kiujumla mmejiandaa vipi?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa tushaanza msimu na tumeanza sio vizuri sana wala sio vibaya sana, lakini tunachomshukuru Mungu tumeanza. Kwa hiyo tuna malengo kama klabu. Klabu imetuwekea malengo, tunatakiwa tuwafikie sisi kama wachezaji. Ndio kitu tunachokiangalia sana kwa haraka, lakini tunaamini msimu utakuwa sio rahisi, utakuwa ni mgumu kwa sababu timu nyingi zimejipanga. Kuna timu nzuri zina wachezaji wenye ushindani. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wachezaji tuweze kujiandaa vizuri, tuweze kuipambania timu yetu ili tuweze kufikia malengo.
Kama wachezaji mmekubali kwamba hamjaanza vizuri. Baada ya kuona mjaandaa vizuri, sasa hivi sasa mnazungumza nini kama wachezaji kiujumla, au mipango yenu sasa inakaa vipi kuhakikisha JKT mnakaa kwenye mstari mzuri?
Msimu ni safari, kwa ni mrefu, kwa mwezi kwa sehemu sahihi muda wote. Kuna muda mtakuwa na ugumu, kuna muda mtakuwa na urahisi. Kwa hiyo tumeona machungu na tumeona mazuri, lakini tunachotarajia zaidi twende katika upande wa mazuri. Kwa hiyo jitihada za sisi wachezaji, tukiwasikiliza walimu wetu nini wanachotuelekeza, tunavyoenda kujipanga kwa ajili ya hii michezo iliyokuwa mbele yetu, naamini ndio itakuwa chachu kwa siku kuweza kufanya vizuri. Lakini kiujumla tuna wachezaji wazuri, wachezaji wanaopambana kwa ajili ya timu, ambao wanataka kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo tunaamini mwisho wa msimu tutakuwa na msimu mzuri, tutafikia malengo ya klabu yetu aliyotuwekea.
Hii ni timu na tunaamini kila timu huwa ina malengo yake. Ligi zina timu, ligi nzima ina timu 16 na kila timu huwa inaangalia malengo yake. Nyinyi kama JKT Tanzania, uongozi, benchi la ufundi, wachezaji, msimu huu mnatazama na mnataka kuwa wapi? Mnataka muwe sehemu gani? Malengo yenu yepi kwenye ligi kuu?
Malengo tunatakiwa tusiwepo chini, lakini tuwepo katika nafasi za juu ambazo niseme kwa viongozi, kwa malengo walioweka, walivyoona kwa timu tulikopo nayo tunaweza kufikia. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema ni jitihada zetu sisi wachezaji tuweza kupambana, kujituma ili tuweze kufikia yale malengo ambayo ya klabu yetu ambayo tuliwekewa sisi kama wachezaji.
Unaona labda kuna changamoto zozote ambazo zinaweza kuwapelekea kama JKT Tanzania mkashindwa kufikia yale malengo ambayo mnafikiria kuyafikia msimu huu?
Changamoto zipo katika maisha, huwezi kuzikimbia. Katika jambo lolote unalotaka kulifanya ili uweze kufanikiwa, changamoto zipo. Kwa hiyo hatuwezi kuzikimbia wala kuzikwepa, tunaenda kupambana nazo, tunaenda kuzikabili ili tuweze kufikia malengo. Lakini kikubwa kwa ligi kwa ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ni mchezo wa ushindani, kila mtu anajipanga, anatakiwa ashinde. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujipange ili tuweze kushinda. Kwa hiyo bila kushinda hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo kikubwa changamoto iliyokuwepo ni kuweza kupata matokeo, tukuwepo nyumbani na tukuwepo nje ya nyumbani.
John, wewe ni mshambuliaji kinara hapa Tanzania. Watu wengi wanakuchukua JOHN BOCCO kama mfano. Kuna watu ambao wanaanza huko chini wanatamani kuwa kama JOHN BOCCO. Hebu waambie neno, wanatamani hivi JOHN BOCCO alifika fikaje pale? Wale ambao wanatamani kuwa kama JOHN BOCCO unawaambia wafanye nini?
Mimi naweza kusema tu wasitamani kuwa kama mimi, watamani kuwa, yani wawe kama wao, kwa sababu kila mtu Mungu kuna kitu kampangia na yeye katika safari yake ya maisha. Lakini nachoamini kuwa hamna kilichokuwa kigumu. Kama watu waliofanikiwa wanaoona kwa wao katika macho yao wanahisi wamefanikiwa, kwa hiyo na wao pia wanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ni malengo, jitihada, uweke dhamira katika kile kitu ambacho unataka kukifanya. Kila kitu kinawezekana. Kama anaweza kuniona labda mimi nimefanikiwa kwa hapa nilipo, basi na wao wanaweza wakafika hapa mimi nilipo, na mimi nitafurahi zaidi kwa mtu yoyote ajiwekee malengo ya kuweza kufika zaidi ya yule mtu anayehisi amefika, ili uweze kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo anaweza kufika mbali kuliko mimi nilipofika. Kwa hiyo ni jitihada na kujipanga, na kila kitu kinawezekana katika maisha.
Mafanikio ya JOHN BOCCO labda yametokana na nini? Yaani siri hasa nini mpaka leo hii unahesabika kama mshambuliaji kinara hapa Tanzania? Siri yako mafanikio tangu umeanza soka, umepita hivi vilabu vyote mpaka leo hii unazungumzwa kama mshambuliaji bora. Siri ilikuwa ni nini?
Niseme ni mmoja wa wachezaji waliocheza katika ligi ya Tanzania ambao kuna sehemu ameweza kufikia. Siwezi kusema nimekuwa ni bora au ni bora sana, hapana. Kuna sehemu nimeweza kuifikia ambayo naamini mtu yote anaweza akaifikia pia. Kwa kama nilivyosema, mpira ni mchezo wa kujiandaa, mchezo wa ushindani, lazima uwe mshindani, na kama unataka kucheza mpira lazima ukubali uweze kupambana, uweze kucheza mpira ili uweze kufikia malengo. Kwa hiyo kwa mimi binafsi hapa nilipofika, naamini kila mtoto aliyepo mtaani wa Tanzania mwenye nia kucheza mpira, anayetamani kucheza mpira afikie malengo makubwa zaidi hata hapa mimi nilipo, anaweza. Ni dhamira, Mungu atamsaidia, muombe Mungu ataweza kufikia malengo.
John Bocco, wewe ni moja kati ya wachezaji ambao wanahesabiwa ni mchezaji mwenye mafanikio kwenye soka la Tanzania. Kwa kile ulichokifanya kwenye klabu mbalimbali zilizopita mpaka unafika JKT, pengine kuna changamoto gani ama kuna tunasema ule umuhimu gani ama ubora gani ama madhaifu gani unayaona kwenye safari hii ambayo umejiunga na hawa vijana ambao ndo kwanza wanatafuta mafanikio ambayo wewe kwa kiasi fulani umeyapata?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi niliyopata kuweza kuwepo hapa katika timu yangu hii, kuwa ni timu yenye ukarimu. Nilipofika wameweza kunipokea vizuri sana, kuanzia wachezaji, viongozi pamoja na walimu. Tunaendelea kushirikiana pamoja, tunaendelea kupambana ili tuweze kusaidia timu, lakini kubwa tuna wachezaji wazuri sisi kama JKT, tuna wachezaji ambao wanataka kuweza kufikia malengo ya klabu. Kwa hiyo tu ni jitihada kuhamasishana, kukumbushana, lakini tuko katika sehemu nzuri, hatuko sehemu mbaya, ni kupambana ili tuweze kufanya vizuri.
John, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Unavyokuwa mazoezini, mko serious, mnajiandaa na mechi husika, huwa upendi vitu gani ambavyo wachezaji wenzako wanavifanya, wewe unaamini kama hivi vitu mbona kama vinatutoa kwenye concentration ya maandalizi yetu?
Nahisi kwanza sio mimi tu, mchezaji yote yule. Kuelekea kwenye mchezo anahitaji sana utulivu, anahitaji sana kuifikiria mechi, kufanya mazoezi ambayo sahihi kuelekea ule mchezo. Kwa hiyo kwa hapa mimi katika timu yetu kusema kweli, si binadamu, mapungufu yanakuwepo, lakini tunarekebisha mapungufu yetu kama tukiwa tumekosea sisi moja moja, lakini hali yetu kuelekea mchezo siku zote inakuwa ni nzuri, kuanzia maandalizi kutoka kwa walimu, upande wetu sisi wachezaji, usikivu wetu kuwasikiliza walimu, kuyapokea ili tuweze kwenda kuyafanyia kazi katika mechi, mapokeo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo kama nilivyosema kuwa tuko katika mazingira mazuri, tuko katika timu ambayo yenye wachezaji wenye ushindani kwanza wenyewe, mchezaji moja kwa moja na wachezaji ambao wanataka kufanya ushindani katika ligi ili tuweze kufikia malengo ya timu yetu.
Mko wachezaji wengi ambao mlicheza Simba pale, akina Hassan Lunga, akina Shiza, Ramadhani Kichuya, sasa hivi wote mko hapa. John, nataka nifahamu labda huwa mnapata wakati labda mnazungumza kama familia mliotoka sehemu moja mkaja hapa, na mnazungumza nini sasa? Ule uwepo wenu kwa pamoja muda mrefu mnasaidia vipi, inakuwa na faida gani JKT Tanzania?
Urafiki upo, ulikuwepo hata walivyokuwepo, tupo kila mtu sehemu yake, urafiki ulikuwepo, lakini hapa tupo hapa kama wachezaji wa JKT. Yeah, tupo kama wachezaji wengine waliokuwepo ambao tunashirikiana na wenzetu vizuri. Yaani ukija tukuwepo ndani ya uwanja tuna ushirikiano mzuri, tukuwepo nje ya uwanja tuna ushirikiano mzuri. Hatuna magrupu, kwa hiyo tuko kiumoja zaidi, kwa hakuna mchezaji alikuwepo kule alikuwepo huku, wote tupo pamoja, tunafuata yale ya timu tunaopangiwa, kila mtu akufuata, tunaenda.
John, wewe ulicheza timu kubwa kabla ya kuja kucheza JKT Tanzania, ulicheza Azam, ulicheza Simba. Labda kulikuwa na ugumu wowote kukubaliana na mazingira ya JKT Tanzania kutokana na namna ambavyo inatazamwa kama timu ya kati au timu ya daraja la kawaida? Ulipata ugumu wa namna yoyote?
Hapana, kama nilivyokuambia kwa toka nifike, kwanza mapokezi yangu yalikuwa ni mazuri sana kwa uongozi, kwa wachezaji na walimu wetu, kuwa niko comfortable sana, ninafurahia kuwepo hapa, nafurahia mazoezi, yani kila jambo nililokuwepo hapa na nilifanya nalifurahia.
Umekuwa kapteni wa timu ya taifa kwa muda mrefu, pengine na timu ya taifa leo iko uwanjani na DR Congo, pengine neno lako kwa Watanzania juu ya hichi ambacho timu ya taifa inaenda kuikabili usiku wa leo.
Timu ya taifa ni ya kila Mtanzania, sio mchezaji mpira tu au mshabiki. Kwa hiyo cha kwanza tuwaweke katika maombi, katika dua, ili Mungu aweze kutusaidia kama Watanzania tuweze kujivunia matokeo mazuri katika huo mchezo. Tunaamini wachezaji wetu wa Tanzania wenzetu wanaotuwakilisha katika mchezo huo wamejiandaa vizuri.
Kwa hiyo tuna imani kubwa, tupo nyuma yao, tunawasupport kwa nguvu zote. Mungu akipenda, naamini tutapata matokeo mazuri.
Jamani, shukrani.
Poa.